Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa rehema na huruma za Mungu aliziumba mbingu na nchi. Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno. Baba, ninakutukuza, ninakuhimidi kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Tazama tena ni siku nyingine uliyoifanya wewe, mfalme mkuu. Baba mwema, tunapokwenda kujifunza somo hili la kuamka asubuhi na mapema na faida zake, Mungu kuwa pamoja na sisi, na huyu anayenitazama na huyu anayenisikia, e Mungu, simuache wala usimpungukie. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika somo letu, faida ya maombi ya asubuhi. Faida ya maombi ya asubuhi. Faida ya maombi ya asubuhi. Kila kitu tunachokifanya ni lazima tupate faida, sio hasara. Maana Mungu mwenyewe ni Mungu anayependa faida. Ndio maana utaona alimtoa Yesu Kristo mmoja, alitoa nafsi moja ili apate nafsi nyingi. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akatoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu alimtoa Yesu Kristo mmoja akapata wengi. Kwa kila kitu unachokifanya ni lazima upate faida. Usifanye kazi za hasara. Ukiamka asubuhi na mapema na kuomba, kuna faida. Utaona wana wa Israeli walipokwenda kuokota mana, waliamka asubuhi na mapema. Utaona watu wengi sana waliofanikiwa ni watu ambao wanaamka asubuhi na mapema. Wewe Mkristo unayenitazama, unayenisikia, kokote ulipo, ni jukumu lako wewe kuamka asubuhi na mapema ili uweze kuomba. Utaona Ibrahimu aliamka asubuhi na mapema kwenda kumtoa Isaka. Aliamka asubuhi na mapema kwenda kumtoa Isaka. Utaona Ibrahimu aliamka asubuhi na mapema kwenda kuitazama Sodoma. Ukiamka asubuhi na mapema, cha kwanza kabisa unakuwa mbali na kuonewa. Ukiamka asubuhi na mapema, cha pili unakuwa juu wala ui chini. Cha tatu unakuwa kichwa wala sio mkia. Ukiamka asubuhi na mapema unakuwa mbali na kuonewa na nguvu zote za giza, na nguvu zote za kichawi, na nguvu zote za kishirikina. Mungu anapenda kufanya kazi na watu. Ayubu anasema asubuhi yako, mapambazuko yako umeyaamuru. Ukiamka asubuhi na mapema lazima uisemeshe siku yako. Lazima uisemeshe jioni yako. Lazima usemeshe. Sababu kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Ukiamka asubuhi na mapema, jua kabisa unapotoka mafanikio yako yapo kwenye kinywa chako. Maana kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa. Wewe mwenyewe binafsi usipoamka asubuhi na mapema na ukaomba, usije ukategemea labda kuna mtu atatokea kwa ajili yako wewe. Amka asubuhi na mapema, kataa roho za mauti. Amka asubuhi na mapema, kataa roho za mabaya. Amka asubuhi na mapema, ombea ndugu zako, lisogeze taifa mbele za Mungu. Iamuru siku yako iende vizuri. Haleluya. Tasoma kitabu cha Isaya 52 mstari nitaanzia wa kwanza. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa hakitaingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Maanake ukiamka asubuhi na mapema, mashetani hata kuingia, kwa sababu utakuwa umeshayashinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utakuwa umeyashinda, utakuwa umeyaharibu, utakuwa umeyasambaratisha. Haleluya. Jikungute mavumbi, uondoke, uketi Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Ni kweli kabisa, umeomba, umetafuta, lakini unaona mambo hayaendi. Badilisha vita, anza maombi ya asubuhi kwenye maisha yako, anza maombi ya asubuhi kwenye familia yako, anza maombi ya asubuhi. Asubuhi ina faida, asubuhi ina faida. Ukikosea asubuhi, basi siku nzima umeikosea. Ni lazima uamke asubuhi, ni lazima uombe, ni lazima umuinue Mungu. Hem, jifunze kwa ndege wanapoamka asubuhi, cha kwanza kabisa kabla ya kula chakula wanaanza kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jifunze kwa miti, miti yenyewe ile asubuhi tu utaona upepo unavuma, miti inatikisika. Hiyo ni faida ya kumtukuza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ikiwa kama wadudu wa udongoni wanamtukuza Mungu, We ni nani usimtukuze Mungu? Asubuhi yako, siku yako lazima uisemeshe asubuhi. Ukikosea asubuhi, siku yako yote itakuwa mbaya. Jifunze kuomba asubuhi na mapema. Jifunze kuisemesha siku yako asubuhi na mapema. Jikung'ute mavumbi. Ni kweli kabisa, unaishi kwenye mavumbi, unaishi kwenye mateso, lakini Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, yeye ambaye anainua wanyonge kutoka mavumbini na wahitaji toka nchani. Yeye anasema atakuinua kutoka mavumbini na kuketisha juu pamoja na wakuu. Asubuhi na mapema ukiamka, unaambia Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Eliya nitangulie, Mungu wa Eliya nisaidie, Mungu wa Eliya nikutanishe na watu waliobeba kusudi langu, Mungu wa Eliya nikutanishe na watu waliobeba maisha yangu. Wewe mwenyewe unatakiwa kuisemesha siku yako, lakini lazima uamke asubuhi. Jifunze kwa Ishmaeli basi, wana wa Ishmaeli lazima uamke asubuhi. Wakiamka asubuhi utaona wanawahi kwenye mahekalu yao. Wewe Mkristo, mwana wa Isaka, jifunze kuamka asubuhi na mapema ili kumwomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Utasema mambo yako hayaendi, maisha yako ni magumu, lakini siku yako umeisemesha, asubuhi yako umeisemesha. Maisha yako ukianza vibaya utamaliza vibaya. Jifunze kuanza na Mungu. Jifunze kuanza na Mungu. Watu wengi wanaanzaga wao tu binafsi, wakishindwa ndio wanakimbilia kwa Mungu. Mungu anashindwa anzie wapi? Kwa sababu hujawahi kumshirikisha chochote. Tasoma kitabu cha Kutoka. Unayeandika andika Kutoka sura 16 mstari wa 7. Kutoka 16 mstari wa 7. Na asubuhi ndipo mtakapoona utukufu wa Bwana. Yaani asubuhi ndipo mtakapoona utukufu wa Bwana. Na asubuhi ndipo mtakapoona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye anasikia manunguniko. Yaani asubuhi ndipo utakapoona utukufu wa Bwana. Kumbe usipoamka asubuhi na mapema na kuomba, hauwezi kuona utukufu wa Bwana. Ili uone maisha yako mazuri, lazima asubuhi uamke na lazima uombe. Ili uone siku yako ni nzuri, lazima asubuhi uamke, lazima mshukuru Mungu, lazima muhimidi Mungu, lazima mtukuze Mungu, lazima msifu Mungu. Asubuhi yako umeisemesha, asubuhi ya maisha yako, asubuhi ya biashara yako, asubuhi ya watoto wako, asubuhi ya afya yako, asubuhi ya kila kitu chako, ni lazima uisemeshe, ni lazima uiambie, ni lazima uiamuru. Asubuhi na mapema lazima uamke umuombe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Tasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Sio ukasema tu mchungaji anasomaga Agano la Kale na Agano Jipya pia waga anasoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yatakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yalivyowafundisha habari za mambo yote, tena kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kale ndani yenu. Ukiamka asubuhi na mapema utakuwa na utukufu, utakuwa na upako. Yaani upako mzuri unapatikana asubuhi. Yaani asubuhi na mapema, kabla ya kushusha mguu wako, wewe mshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kuniamsha asubuhi, asante kwa ajili ya kunipa uzima, asante kwa ajili ya kunipa nafasi ya pili ya kuishi. Maana mimi sio bora kuliko waliolala mauti, maana ni wengi wamelala lakini hawajapata neema ya kuamka. Mungu, mimi ni nani? Umenipa afya njema. Utakula matunda ya kinywa chako. Jitahidi kuamka asubuhi na mapema na kumhimidi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kumshukuru Mungu wa Eliya. Matendo ya Mitume 1, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maanake ukiamka asubuhi na mapema unapokea nguvu mpya. Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwataarifu watumishi wake. Mungu hawezi kufanya jambo bila kuwapa taarifa wale wote wampendao. Maana Mungu anasema ukimheshimu naye anakuheshimisha, ukimwacha naye anakuacha. Tengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu asubuhi na mapema. Amka alfajiri. Amka asubuhi na mapema. Ukiamka asubuhi na mapema hautaingiliwa na nguvu za giza tena. Ukiamka asubuhi na mapema hautaingiliwa na nguvu za giza tena. Pepo, majini, mizimu, wachawi, vibengo vyote havitakuingia. Asubuhi na mapema ukiamka, unapotembea unawahi kazini. Ni kweli unawahi kazini, lakini hizo njia panda unazopita, mashetani usiku kucha kwa njia ya wachawi wamekesha wanaloga pale, wewe unapita tu, hujamshirikisha Mungu, hujamwomba Mungu, unapita tu, mamikosi anakuvaa. Lakini ukiamka asubuhi na mapema ukamhimidi yeye aliyeziumba mbingu na nchi, ukamshukuru yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na kwambia hata uende wapi, ile mashimo waliochimba yatadumbukia wao, mitego walioitega itawanasa wao, na wabaya wote waliokurushia, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, silaha zao zote zitaharibiwa. Isaya 10 mstari wa 27. Isaya 10:27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka mabegani mwako. Yaani siku hiyo ukiamka asubuhi na mapema, mizigo yote inaondoka mabegani mwako, na nira yake iliyopo shingoni mwako, na nira itaondoka. Nira ya umaskini itakatika, mizigo ya madeni itaondoka, mizigo ya magonjwa itaondoka. Inamisha kichwa chako nikuombee. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, mpe mtu huyu neema.